Mungu wetu ni mwema, kila wakati anatutendea mema. By the way, unajua Biblia inatuambia kwamba Mungu does not withhold anything good kwa watoto wake. Kwa hivyo leo hii ujua kwamba Mungu atakupatia mambo mazuri, anakupatia tu vitu vizuri kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo smile, kwa sababu kuna tu mambo mazuri ambayo Mungu analeta katika maisha yako na utayapokea na utaweza kufika Galilaya. Niite Mama Taifa Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi. Katika usemi wangu siku ya leo, naomba nikaweze kuzungumza na akina mama, akina mama haswa katika ndoa. Maana akina mama sisi ndio ni kama kioo cha jamii. Wewe kama mama, Mungu amekuweka hapo ili ukaweze kuleta utofauti mkubwa katika jamii yako, katika society. Ninaposoma Biblia, nasoma kuhusiana na mama ambaye alikuwa anaitwa Rebecca. Mamake Esau, mamake Jacob, mke wake Isaka. Tunamsoma kama mama ambaye alileta uadui kati ya watoto wake wawili, kati ya Esau na kati ya Yakobo. Unajua, manake yeye ndiye alisikia baba yao akiita, I mean akizungumza na Esau, kamwambia kwamba nitengenezee kitu ili niweze kukubariki. Na kwa sababu huyu mama alikuwa anampendelea sana Yakobo, akaweza kumwita kando, akamwambia nimesikia babako akizungumza na ndugu yako mkubwa. Hiyo ni unaweza kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 26, 27 pale kisonga 28. Unajua, akamwambia kwamba nimesikia akitana na ako na mpango wa kumbariki. Sasa nataka uweze kufanya hivi, wewe panga njama, letea babako chakula, jifanye kwamba wewe ni Esau, nenda ukapate hizo baraka. Unajua, ijapo Yakobo alijaribu kukataa kataa, lakini mama akampush, mama ndiye alimsukuma. Unajua, na tunajua vile mambo yalivyoenda. Yakobo akaleta chakula, akajifanya, akafanya mikono ya, you know, ngozi yake ifanane na kama ya Esau. Na pale babake, kwa sababu hakuwa anaona kwa sababu ya uzee, akaweza kumpatia baraka. Na wakati ambapo Esau alikuja sasa kuambia babake mzazi, sasa dadi, nimekuletea chakula ambacho uliniitisha, naomba baraka zangu. Babake akashangaa, vipi tena? Si nimetoka kutamka baraka hapa? Kumbe Yakobo alikuwa ameshachukua baraka za Esau. Nani ambaye alianzisha mambo hayo? Ni mama yao. Mama yao ndiye alitumia njama, akaambia mtoto wake Yakobo, wewe fanya hivi. Akapanga njama mpaka akamwambia, hapana, wewe toroka ndugu yako Esau. Kama nataka kukua, toroka, nenda kwa Laban your uncle. Mama Rebecca alileta uadui kati ya watoto wake wawili, kati ya Esau na kati ya Yakobo. Na ndio maana nahisi tu niweze kuzungumza na wewe mama ambaye unanitazama, wewe ambaye unasikia sauti hii. Unajua, usilete uadui kati ya watoto wako. Usilete uadui hata kati ya watoto wako na baba yao. Unajua, kuonyesha baba yako yuko hivi, baba yenu yuko hivi. Hivi ndivyo ambavyo anakaa, ni baba ambaye hana chochote, mchochole. Unajua, unaongea negatives kuhusiana na baba yao. Umeleta mpaka uadui katika watoto wako. Umeonyesha mtoto huyu ya kwamba wewe hata si mwerevu, wewe unafanya nini shuleni? Unajua, umejaribu kumuonyesha kwamba hawezi kabisa. Umeleta uadui. Umependelea mtoto huyu, ukaonyesha huyu mwingine ya kwamba haumpendi. Na wale watoto sasa wanaanza kutofautiana. Wale watoto wanapigana vita, wanaanza kuwa na uadui. Aliyeleta uadui ni mama, na ni kitu kibaya sana. Mama, wewe ndio wa kujenga nyumba, wewe ndio kuleta urafiki, wewe ndio kuonyesha watoto ya kwamba mambo ni mazuri, mambo yanafaa kuwa hivi. Lakini unapoleta uadui, mpaka leo hii ndugu wanauana, na unajua vizuri ya kwamba wewe mama ndio ulichangia katika mauaji hayo, wewe mama ndio ulichangia katika uadui huo, inakuwa ni vibaya sana. Jipatie changamoto wewe kama mama siku ya leo, nafasi ambayo Mungu amekupatia katika familia yako, what are you doing? Unafanya kitu cha aina gani? Umeonyesha watoto wako picha gani? Mungu atusaidie sana, tusiende njia kama ya Rebecca. Pokea baraka na tukutane Galilaya.